E bana, mambo vipi? Mambo ni shwari kabisa bana, karibu sana kwenye Msaka Habari TV, na huwa nikipata nafasi kama hivi tunapiga mastori na kuzungumza baadhi ya mambo ambayo ni muhimu pia kuyazungumza kama vijana. Tunapiga story na huwa nasimulia story ndogo ndogo ambazo huenda labda zimenikuta ama kuna mtu zilimkuta nikamuona, kwa hiyo najaribu kuzileta hapa tuzizungumze na tufurahi, kwa sababu nyingine zinafurahisha, nyingine pia zinafundisha, zinaelimisha, lakini pia nyingine zinakuacha tu na maswali ya kujiuliza ili mwisho wa siku tu maisha yasogee. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kumbuka endelea kusubscribe kwenye Msaka Habari TV. Tuna story nyingi, ukiangalia nyuma hapo kuna michezo, ukiangalia nyuma pia kuna story mbalimbali. Kwa hiyo nitakuwa naweka kila kitu ambacho ninajaliwa kuwa nacho kwa siku hiyo. Kwa hiyo nikiwa na story fulani, nikipata time kama hii nakuwa na kusimulia bana. Hii ni Jumatano nzuri sana leo tunasoma hii TV saa 1. Kwa nimepata nafasi hiki kidogo niweze kukusimulia. Bana, nakumbuka miaka kama minne iliyopita, miaka minne mitano minne, tulikuwa mwezi wa 12. Kama unavyojua sisi mkoa wetu sisi tunaenda nyumbani bana, ikifika mwezi wa 12 tunaondoka tunaenda nyumbani. Sasa tulivyofika mwezi wa 12 tukawa tuna safari ya kwenda kijijini kwetu, kijiji cha Kirueni mkoani Kilimanjaro, Moshi. Lakini nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Obedi Hamis, nilikuwa nasoma naye degree, na yeye alikuwa na safari yake ya kwenda Arusha, mshikaji wangu sana. Kwa hiyo tukapanga bana tuondoke wote. Tunaondokaje? Tuka plani kwamba tunakwenda kutafuta magari ya bei rahisi, magari ya magazeti ambayo yanakwenda Moshi mkoani Kilimanjaro na yanapeleka magazeti. Of course magari huwa yanatoka saa 4, saa 5. Kwa hiyo plani yetu ikawa ni kutoka saa 3 tuende kwenye magazeti pale tukavizia magari. Ilikuwa ni magazeti ya Mwananchi hapa Tabata hapa. Tulichokifanya mimi na ndugu yangu tulitafuta kwanza mtu wa pale Mwananchi, tukazungumza naye kuhusu kuondoka, akatupanga vizuri, akatuambia mkifika saa 3, saa 3 na nusu hivi mwe mmeshafika getini hapa, afu mtanipigia simu, mtalipa shilingi 10,000 nadhani ilikuwa 10,000 15 kwa ajili ya kuchangia usafiri, alafu mtapanda kwenye magazeti tutaondoka. Ndio safari inafanyika, mnakaa kwenye magazeti, mnapangwa vizuri kule, mnaondoka kama mizigo, lakini safari inakuwa fupi kwa sababu gari iko spidi sana. Kwa sisi, mimi kipindi hicho nilikuwa nakaa Mabibo na ndugu yangu pia alikuwa anakaa mitaa ya Ilala. Kwa hiyo tukakutana Mabibo jioni kama saa 12, tukawa tumekaa sehemu tunakula, tuna have fun, tunasubiria saa 3 ifike bana. Tunakula huku tunapata pata vitu kidogo. Saa 3 ikafika. Ikafika saa 3 kama na nusu hivi. Kwa hiyo tukaanza safari ya kuteremka. Kuna kanjia tu hivi unaingia kwenye ofisi za Mwananchi pale. Tukaenda getini pale, tukampigia yule mshikaji simu, akawa hapokei simu. Tumempigia sana simu akawa hapokei. Kuna muda akawa hapatikani. Siko pale nje tunasubiria safari ya kwenda Moshi, tuna mabegi yetu, tuna kila kitu ambacho tushaaga majumbani kwetu kwamba tunaondoka. Mimi nilikuwa nakaa mwenyewe, ndugu yangu alikuwa anakaa nyumbani kwao, kwa hiyo alishaaga kwamba anaenda, lakini pia ameshapiga simu Arusha kwamba kesho asubuhi nitakuwepo huko. Na nakumbuka kwetu kulikuwa kuna shughuli fulani hivi, sherehe fulani, kwa ilikuwa itakuwa ni iwahi ile asubuhi yake. Bana, tumempigia sana simu yule mshikaji akawa hapokei. Tumejaribu kutafuta njia yoyote kumpata tukawa tumpati. Sasa wakati tuko pale nje Mwananchi, magari ndo yakawa yanatoka kwa ajili ya kupeleka magazeti. Tukawa tunayaona yale yanapita. Bahati nzuri tulikuwa tuna wenzetu pia ambao walikuwa wanasubiria magari na wao walikuwa wanatafuta madereva, walikuwa hawawapati. Kwa hiyo wale madereva nadhani wakiwa ndani hawaruhusiwi kuongea na abiria kwa sababu walikuwa hawaruhusiwi sana kubeba abiria. Kwa hiyo walikuwa hawaruhusiwi. Tukaona yale magari yanatoka, mmoja akatoka akatuambia, bana, magari yanapotoka kuna sehemu hapa external hapa yanaenda kusimama. Kwa hiyo cha kufanya nyie, kimbieni na pikipiki muende external muyawahi haya magari, ili mkakae pale myasubiri. Yakifika pale nasimama nachukua abiria ambao wamezungumza nao, na mkifika pale mkiwapigia na utapokea kweli bana. Tukachukua bodaboda na mabegi yetu tukaingia mpaka kwenye kakona fulani hivi external hapa. Kufika pale tukakuta kuna abiria wengine ambao wameshaelekezwa na wao kwamba wakae pale. Tukufika pale tukampigia yule mshikaji simu akapokea, akasema mpo wapi? Tukamwambia tuko external. Akasema sawa, nakuja hapo external. Tukasubiri. Dada gari ikaja ikawa imepaki kwa mbele yetu hivi. Sasa tulikuwa tupo mimi, tulikuwa tupo huyo mshikaji wangu Obedi, tulikuwa tupo na abiria mwingine, wadada wawili hivi. Mdada mmoja na wadada wawili nakumbuka. Kwa yule mshikaji akapaki gari kwa mbele alafu akatuita, "Oya tuondoke." Sasa sisi tukawa tunajua kwamba kwa sababu sisi tushazungumza naye, Kwa hiyo sio issue tena ya kwenda kubembelezana, ni issue ya sisi kwenda kupanda gari na kuondoka. Bwana, wale wadada wakawahi ile gari. Wale ambao walikuwa hawajazungumza nao wakawahi ile gari, wakatoa nadhani sijui kwa 20,000, walituzidi hela. Wakatoa hela, wakapanda kwenye magari. Sisi tunaweza tufuate gari, tukaambia gari imejaa, kwa hiyo samanini bwana, gari imejaa. Ikafungwa milango, gari zikaondoka. Kwa hiyo tukawa tumebaki Dar es Salaam hatujasafiri. Kumbuka tuna mabegi yetu, tumeshaaga majumbani, tuna nauli zetu, lakini tumeshasema tunakwenda kwamba tunakuja kesho asubuhi tutakuwepo huko, lakini gari zimetuacha. Tunafanyaje? Tukafikiri, tukachekecha akili, hiyo ni kama saa 4 hivi. Tukapata akili bana, twende tukaangalia magari Ubungo stendi. Ya, tukatoka pale tukaingia kwenye stendi ya mabasi ilikuwa Ubungo. Tukaingia Ubungo tukakuta hamna magari. Magari yote ya Moshi Kilimanjaro yote yamejaa na ya kesho yake pia yamejaa. Nakumbuka waga yanajaa mpaka ya Januari, kwa yakawa hakuna magari hata kusema tunaondoka kesho yake, yakawa hayapo. Tunafanyaje? Kuna trafiki mmoja mwanamama akatuona, akatuita, nyinyi vijana njoni. Tukaenda tukamfuata mama, shikamoo, marhaba. Mnatafuta nini? Kama tunatafuta usafiri wa kwenda wapi? Wa Moshi. Akatuambia usafiri hamna. Kweli akasema usafiri hamna. Ni trafiki mmoja, mama mmoja alikuwa bonge bonge hivi. Akatuambia lakini wanangu, ngoja niwasaidie. Kuna mwanangu mmoja, mtoto wangu anasafiri usiku wa leo, anaenda Moshi. Kwa hiyo nitawasaidia, nampigia simu hapa, namwambia nyinyi nawafahamu, ni marafiki zangu, mumfuate, anatokea Kibamba anaenda Moshi. Kwa hiyo mtaenda pale, mtampa 20,000 20, mtapanda gari lake, ni gari binafsi, mtaondoka naye, mtaingia asubuhi. Anaondoka saa ngapi? Anaondoka saa 6, saa 7 hivi. Tukasema mama akatusaidia safi. Akampigia simu, bwana mwanangu, salama salama, kwema kwema, gari yako ina watu? Akamwambia mimi sina watu, tuko wawili tuko kwenye gari. Akasema sawa, kuna watu wawili nawaletea hapa, tuwachangia mafuta, ni rafiki zangu, wataondoka. Wataondoka na nyinyi. Tukasema safi. Tukapanda gari mimi na tukachukua pikipiki mimi na yule na Obedi rafiki yangu, tukaambiwa nendeni chukueni namba, mkifika Kibamba stendi mpigieni simu ndio mnaondoka naye. Sisi hatumjui. Tukachukua namba tukampigia, bwana tumeagizwa na afande sina nani hapa. Akatuambia ndio ameshaniambia, kwa hiyo njoni Kibamba mniwahi, mimi naondoka saa 7 kasoro hapa. Kumbe yuko sehemu analewa. Saa 7 kasoro, sisi tukapanda gari saa kama saa 4 na saa 5 kama na kasoro hivi. Tukapanda pikipiki, kamata Kimara hiyo, kamata Mbezi hiyo, kamata paka Kibamba. Kwa Kibamba tumepigia simu, kwa ile ilikuwa ni muungwana, nadhani alikuwa ni askari na wenyewe. Wakatuambia bana sawa, lakini sisi tulikuwa tunakunywa kuanzia mchana, kwa hiyo tumepumzika, tumeivuta pumzi hapa, tunalala kidogo ili saa 7 7 hivi safari ianze. Yule dereva anakuambia hivyo kwamba anajiandaa kuendesha gari, lakini anakuambia alikuwa amelewa, kwa hiyo analala kama saa 2 pombe ikatike, alafu akinyanyuka tuondoke. Sisi tuna hamu na Moshi bwana, tuna hamu na majumbani kwetu. Kesho ilikuwa ni Christmas, kesho yake tuna hamu na Christmas, kwa hiyo tunaona lolote liwalo. Tushaaga nyumbani, tuna mabegi, kwa hiyo tukasubiri. Ikafika muda wa kuondoka, jamaa wakaja pale, mabegi yenu yako wapi? Tukaweka vizuri bwana, fresh fresh. Lakini wanaonekana ni watu wazuri tu, hawana shida, ni askari kwanza, wakatuambia sisi ni askari na wale mama yetu, kwa hiyo hamna shida nini. Tukapanda gari bwana. Tumeanza safari ya kwenda Moshi. Lakini tunaanza safari, tumetoka Kibamba, tukasema bwana tupitie Bagamoyo, njia za huku mbovu, tukarudia Bagamoyo. Kufika Bagamoyo tu saa 8 kasoro hivi, tukakutana na bonge la ajali kwa mbele kwenye ile roundabout ile. Kwa hiyo gari zote zikawa hazipiti. Tunafanyaje? Kwa tukaambiwa bwana, hapa mkisubiri ajali itolewe, hii inatolewa asubuhi. Ikitolewa asubuhi maana yake mmeshafeli, ni saa 8 kasoro hiyo. Sisi tunataka saa ngapi tuwe Moshi? Saa 2 asubuhi tuwe Moshi, lakini saa 8 tayari tupo Bagamoyo. Tunafanyaje? Dereva akatuambia bana, inabidi muwe na roho ngumu, tunaingia porini. Kuna njia mimi sijawahi kuijua mpaka leo tulipita, lakini tuliingia Bagamoyo ndani mashambani, kuna kama vichochoro vya magari madogo yanapita, na sisi tuna gari ndogo kwa tulikuwa tunapita. Tukawa tunapita mashambani kwa watu mpaka tunafika sehemu tunaomba Wamasai wanatuongoza, wanatupeleka, wanatuongoza na pikipiki na baiskeli na nini kwa mbele, mpaka tukaenda kutokea njiani. Sikumbuki ni wapi, lakini nakumbuka tulitokea njiani tukaikamata road ya kawaida ya kuondoka kuja Moshi. Bwana, ule usiku ulikuwa mrefu sana. Kwanza usiku ulikuwa unaogopesha kwa sababu kwanza tuko kwenye gari ambayo ya watu ambao hatuwafahamu, lakini hata sisi wenyewe hatujielewi kwa sababu tunaona ni usiku saa 8, majumbani kwetu tunafahamu kwamba tupo salama, kumbe sisi gari ipo spidi, ni gari binafsi ya watu ambao tumewajua siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, lakini nashukuru Mungu, tulifika salama bana Moshi saa kama saa 3 hivi asubuhi. Tulifika Moshi mjini pale, jamaa akatushusha, tukawapa 20,000 20 zao, akaongeza mafuta kwenye gari. Jamaa wenyewe alikuwa anaenda Rombo. Sisi bana, sisi njia panda, sisi tunaishi hapa. Sasa kwanza tushuke tujiandae tule nini ndio tuende majumbani. Sasa bana fresh. Wenyewe alikuwa anaenda Rombo, akatuambia sisi tunaenda Rombo, akamwambia sisi tunabaki njia panda kwa ajili ya kupumzika kidogo afu tuelekee majumbani kwetu. Tukashuka pale, lakini tulikuwa tumechoka sana. Tulikuwa tupo hoi kwa sababu kwanza ni safari ambayo haikutegemewa, lakini Mungu mkubwa tulifika salama. Tulifika salama na sikuwahi kumsimulia mtu kwamba nini kilitokea kwenye ile safari, kwa sababu ilikuwa ni safari ya kutisha na ilikuwa inaogopesha. Hata kufika nyumbani mzazi mwenyewe nilimsimulia tu kwamba nimekuja na basi la kawaida la usiku na lakini mimi nilikuwa najua ile hatari ambayo nilibeba usiku ule ambayo ilikuwa naenda Moshi. Kwa cha kujifunza hapo bana, tulikuwa tunataka kwenda mkoani Kilimanjaro kupata chochote kwenye ile sikukuu zile. Bwana, huwa hatuzuiwi. Huwa tunafanya chochote. Na hiyo ndio ilinithibitishia kwamba tunapenda sana majumbani kwetu, tunafanya chochote kwa ajili ya kwenda. Yaani bwana, niwasimulie, nitawasimulia baadaye ama nikipata nafasi siku nyingine, hata kesho. Part 2 yake ni safari ya kurudi. Tulirudi na fuso la ndizi. Tulirudi na fuso ya ndizi kwa shilingi 5,000 kutoka njia panda ya Moshi ile, kwa mtu ambaye anaifahamu, mpaka Dar es Salaam usiku. Nitaisimulia vizuri baadaye. Kumbuka endelea kusubscribe Msaka Habari TV. Mimi naitwa Exaudi Mtei, lakini story nyingi sana za michezo, usajili na nini zinakuja. Nitakuwa nawasindikiza pia na vistori vidogo vidogo kama hivi tuweze kuenjoy na tuweze kufurahia. Kumbuka pia napatikana Instagram, Twitter, Facebook kwa jina hilo hilo like Exaudi_Msaka_habari. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Kwa heri bana. Nitakusimulia hiyo story kesho au kwenye part 2 ambayo itafuata video hii. Nitakusimulia kuhusu safari ya sisi kutoka sasa Moshi baada ya kula sikukuu na kila kitu kurudi Dar es Salaam kwa kutumia fuso za kubeba ndizi, na hatukukaa mbele, tulikaa nyuma kwenye lile tela la ndizi mpaka tukafika.